Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza anasema Bi Mary Moyo, mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Mwanza, aliomba rushwa ya shilingi milioni 8 kutoka kwa mfanyabiashara ili aweze kumrekebishia hesabu zake na kumtengenezea control number ya deni angempunguzia deni kutoka shilingi milioni 97,156,994 mpaka kufikia shilingi milioni 35.
Afisa huyo wa TRA alimshawishi mfanyabiashara huyo alipe kiasi cha shilingi milioni 35 kwa makubaliano kwamba kati ya kiasi hicho cha fedha afisa atapewa za kwake shilingi milioni 8 na atamtengenezea deni la shilingi milioni 27 ambayo angelipa kwa njia ya benki, yani kwa control number.
Aidha, amewaomba wananchi kuwa wazalendo kwa kutimiza wajibu wao, kutoa ushirikiano katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kutoa taarifa zitakazofanikisha kuwakamata watendaji wa serikali wanaoenda kinyume na maadili ya kazi zao.
Tunaendelea kuwahimiza wananchi wote wa mkoa wa Mwanza wasikae kimya wanapoona au kuhisi uwepo wa vitendo vya rushwa, bali wawe tayari kukemea vitendo vya rushwa pindi vinapojitokeza kwa kutoa taarifa sahihi katika ofisi za TAKUKURU ambazo zipo katika kila wilaya ya mkoa huu.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini bado inasisitiza Watanzania kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwa kufika ofisi za TAKUKURU zilizopo karibu nao.